So mimi nilikuwa nasema hivi, umeongea mzuri sana na nimekuwa nimetulia, nimekusikiza sana. Mimi kama Nuru Okanga, umeongea mambo ya group na umesema kuna watu walienda sijui wakaomba makamera sijui wafanya nini sijui nini. Ukumbuke wale mandugu zetu walitoka hapa Jacaranda wakaenda State House, walienda kwa group kwa sababu waliform group, na hiyo group ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Karen Nyamu. Unajua Karen Nyamu?
Yeye ndio secretary wa group ama ni?
Nimekuuliza.
Yeye ni nani kwa hiyo group?
Unajua Karen Nyamu?
Karen Nyamu ni nani kwa hiyo group?
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Karen Nyamu ndio wale baadhi wanapanga hizo mambo ya empowerment State House.
So yeye ni member ya hiyo group.
Nasikia.
Yeye ni member ya group ya hawa.
Bwana, ile swali ya ujinga ambao unauliza huyu jamaa.
Sikia. Mimi ukiwa nimekuambia wewe ni mtu umesoma.
Nimekuuliza swali pia wewe.
Ndio nimekuambia Karen Nyamu ndio watu wanakaa State House kupanga mambo ya empowerment kule State House.
Nominated senator.
Aha. So yeye
Upande wa UDA. So wacha nikufundishe siasa. Listen, keep quiet.
Alienda ni anatuuliza mambo ya
Sasa yeye alikuwa kwa hiyo group.
Sasa mimi naongea.
Sawa, ako sawa.
Mimi sikia.
Sasa siwache huyu ajibu basi.
Wacha Okanga ako sawa.
Mimi niko tu sawa. Wacha tu mimi ni raise point zangu.
Haya sawa, weka point yako.
Na mjukuu pia ataongea juu alienda.
Yes.
Mnapokuja hapa porojo kusema ya kwamba ati wale watu walienda huko hawakuwa na ajenda yoyote ama hawakuomba kitu yoyote, mnadanganya wananchi na mnadanganya Kenya mzima, kwa sababu hizi vitu zinaonekana Kenya mzima. Hawa kina mjukuu ndio uingie State House, sio hivi hivi.
Si hivi hivi.
Hiyo inafaa ujue, lazima jina yako iproviwe, ukuwe na ID, na ukishafika kwa gate kuna ile tag unapewa uingie pale.
My friend. Lazima ukuwe na system.
Number 2, wakati hiyo list inatengenezwa inapelekwa State House kwa rais, anaambiwa leo niko na wageni 20,000 ama 10,000. Anakuwa na budget ya watu 10,000 ama 20. Uongo ama ukweli?
Endelea, ni ukweli.
Kweli. So ukikuja kuambia watu ati wale watu walienda hawakuwa na agenda, unadanganya. Kwa nini mimi nimesema pikipiki zile zilikuwa State House? Ruto alienda kwa kampuni akachukua, kapeleka pale State House, apige nayo PR na vijana kisha arudishe.
Wewe ndio uko na PR.
Huyu mjukuu alitoka State House saa 2 na dakika 10, kama pikipiki zote bado ziko State House. Afuta kufika huku kila mtu ameenda, wana post kwa Ruto ana post kwa page yake anasema ati pikipiki zilipeanwa na zilitoka kwa gate A.
Kwa page yake.
Gate A ni ya mapresident kutoka peke yake. Number 3, wakati tulikuja hapa Jacaranda tukauliza
Huyo jamaa ana mislead watu.
Hakuna kumsili, tulia tu.
siwacha tu niongee.
Si tunakuambia. Time ni yake.
Wacha kuwa silolana.
Wacha huyo jamaa. Okay, okay.
Wewe ni silolana.
Nataka turekebishane.
Mahali imemshinda ni
Nataka turekebishane.
Wewe ni silolana.
Nataka turekebishane.
Siwache nieleze, mtauliza maswali yenu.
Not unless
Nini mbaya?
Okay.
Siwache tu mimi niongee kama ni uongo.
Okay. Not unless,
Ngojea. Nani sikia? Nani sikia?
Not unless
Wacha mimi nieleze, wacha mimi nieleze uongo. Wacha mimi nieleze uongo.
Oh, sawa.
Mkutueleze ukweli.
Sasa tukubali ueleze uongo.
Hapa tuna debate. Na debate hatuwezi debate kama wendazimu. Lazima tu debate kama watu wako machua.
Lakini na ukweli, sio?
Si ndio? Wewe utaleta ukweli yako, mimi nilete uongo yangu.
Haya.
Si unaona? So wakati sisi watu wametoka State House tukakuja hapa Jacaranda.
Alafu tutaruhusu huyo jamaa amepewa.